Na nne. Yes! Yeah! Ibilisi yule alifanya kazi, ni kazi ya kuwalingania malaika, kazi ya dawa kama hivi mimi ninakulingania ni nyinyi. Sasa Ibilisi aliwalingania malaika. Angalieni mtu huyo mtu ana kiwango gani cha kuwalingania malaika. Ibilisi huyo kawalingania malaika. Ibilisi kwa muda wa miaka 20,000. Ibilisi kabla ya kuitwa Ibilisi, kipindi kwa bado hajaitwa Ibilisi, alikabidhiwa funguo ya janna, funguo ya peponi kwa muda wa miaka 40,000. Kabla ya kuitwa Ibilisi alifanya ibada kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa muda wa miaka 80,000. Ibilisi, hiyo ndio sifa ya Ibilisi. Ibilisi ni hatari. Ibilisi katika mbingu ya kwanza kulikuwa kuna jina lake, katika mbingu ya pili kulikuwa kuna jina yake, kulikuwa kuna jina lake, katika mbingu ya tatu kulikuwa kuna jina lake, katika mbingu ya nne kulikuwa kuna jina lake, katika mbingu ya tano kulikuwa kuna jina lake, katika mbingu ya sita kulikuwa kuna jina lake, katika mbingu ya saba kulikuwa kuna jina lake, katika Lauhi Mahfudh kuna jina lake mpaka sasa hivi lipo, ila kwenye hizo mbingu zote saba sasa hivi hazipo kutokana na maovu anayoyafanya. Katika mbingu ya kwanza kulikuwa kuna jina lake linaitwaje? Jina lake Al-Abid. Nani? Al-Abid, mwamba. Unaambiwa yeye ndo Al-Abid. Katika mbingu ya kwanza alikuwa akiitwa Al-Abid, kwa maana mfanya ibada. Nani? Mfanya ibada katika mbingu ya kwanza. Katika mbingu ya pili alikuwa akiitwa Az-Zahid, mtu mwenye zuhudi, mtu ambaye hashughuliki na dunia, mtu ambaye ni mwenye kumwabudu Allah. Katika mbingu ya tatu alikuwa akiitwa Al-Arif. Al-Arif kwa maana mtu ambaye anamtambua Allah, anamjua Allah vizuri. Hakuna mtu anayemjua Allah isipokuwa Ibilisi. Yaani yule mtu ambaye anamjua Allah kindakindaki. Ibilisi anamjua Allah kindakindaki, isipokuwa mitume na manabii wamemzidi. Ila sisi hatumuwezi Ibilisi. Ibilisi hatumuwezi. Katika mbingu ya nne alikuwa akiitwa, katika mbingu ya nne alikuwa akiitwa Al-Wali. Nani? Al-Wali inamaanisha ni kipenzi, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. Waliyullah, Al-Wali. Ibilisi alikuwa kipenzi cha Allah kabla ya kuitwa Ibilisi. Huyo Ibilisi kabla ya kuitwa Ibilisi, katika mbingu ya tano kulikuwa kuna jina lake, alikuwa akiitwa nani? Alikuwa akiitwa At-Taqiyu. Nani? At-Taqiyu. Unajua tafsiri yake hiyo? Maana mtu mwenye takwa, mtu mcha Mungu kuliko watu wote. At-Taqiyu, mcha Mungu, mcha Mungu aliyezidi. At-Taqiyu. Katika mbingu ya sita alikuwa akiitwa Al-Khazir. Al-Khazir. Al-Khazir inamaanisha kwamba mshika funguo wa peponi. Al-Khazir.
Katika mbingu ya saba alikuwa akiitwa Azazili. Katika Lauhi Mahfudh alikuwa akiitwa Ibilisi. Lauhi Mahfudh ndo kuna makadirio ya binadamu wote, sio sema binadamu, ya viumbe vyote. Ake Allah aliambia kalamu, kalamu andika. Kalamu ikamuuliza Allah, ya Rabbi, niandike nini? Akaiambia kalamu, andika makadirio ya viumbe vyote. Kalamu ikaandika makadirio ya viumbe vyote. Kwa hiyo mwisho wake ni Ibilisi. Ila mwanzo wake alianza vizuri, mashallah, mwisho kaenda kumalizia pabaya. Ibilisi alikuwa akiitwa Ibilisi katika Lauhi Mahfudh. Tafsiri ya Ibilisi, wanachuoni wanakwambia ni mtu ambaye aliyeghafilika. Ni mtu aliyeghafilika, ni yule aliyeghafilika na kutokujua mwisho wake ni wapi, ajui mwisho wake wapi. Ibilisi.